Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Njia ambazo huwezi kuambukizwa virusi vya ukimwi. Ijapokuwa jamii yetu imepata taharuki ya kwamba huu ugonjwa huna uwezo wa kujikinga, ukitaka kukuvamia utakuvamia tu. Kiukweli, ukiyasikiliza maneno hayo ni kama maneno ya mkosaji, lakini ukweli ambao upo, ukweli unaoishi, kuna njia ambazo huwezi kuambukizwa nao. Njia hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kuvuta hewa. Haijalishi hata kama mtu mwingine aliyeathirika ameivuta hewa hiyo, endapo na wewe utavuta, hautaambukia. Mbili, kukumbatiana. Swala kukumbatiana ni swala salama tu na halina shida yoyote. Labda tahadhari ambayo inabidi uipate unapokuwa unakumbatiana naye na mtu aliyeathirika na ugonjwa wa ukimwi. Je, una jeraha lolote ambalo lipo wazi na yule unayekumbatiana naye ana jeraha lolote? Kama wewe kuna sehemu una mchubuko na yule unayemkumbatia na mchubuko, hapo utakuwa unajiletea matatizo. Lakini kama sivyo, hii ni salama kabisa. Tatu, swala la kusalimiana. Kusalimiana kwa mikono ni jambo salama kabisa, ijapokuwa pia lazima uchukue tahadhari. Mikono yako ina michubuko kiasi gani na yule unayemsalimia ana michubuko kiasi gani, au wewe na yeye mna vidonda mikononi. Kama wote mko safi, haina shida. Nne, kubusiana. Kubusiana ni salama kabisa, hakuna shida, ila tahadhari ya kuchukua, swala la kupigana denda kali, hilo ni hatari, na hatari zaidi endapo mtang'atana au nyote wawili mkaa na vidonda, inaweza ikatokea shida baina yenu. Na ndio maana kama umwamini vizuri mtu, yawezekana unahisi ana ugonjwa wa ukimwi, si vyema mkapigana busu kwa kunyonyana ndimi zenu. Ni vizuri zaidi ukimpiga busu kwa mbali, itakuwa salama zaidi kwako. Tano, huwezi ukapata ugonjwa wa ukimwi kwa kutumia maji pamoja. Sita, kutumia vifaa vya mazoezi. Saba, kushea vyombo na mgonjwa. Nane, kuumwa na mbu au wadudu wengineo. Tisa, kushea choo pamoja. 10, kucheza mziki pamoja. 11, kula chakula pamoja na mambo mengine kama hayo. Kwa kifupi ni kwamba yapo mambo mengi sana ambayo mkishea pamoja hayana shida, ila jambo la msingi ni lazima uchukue tahadhari kulingana hali alionayo mgonjwa wa ukimwi. Si kila jambo ni lazima ukaambiwe na wataalamu wa afya. Lazima ujiongeze, mazingira alionao ni yapi na wewe unatakiwa uishi naye vipi. Na kitu kingine cha msingi, lazima utambue huyo mgonjwa akili yake iko vipi, isiyakawa anaishi na nyie kwa timing ili aweze kuambukiza ugonjwa. Wapo watu ambao hawakubali wafe peke yao, yuko radhi atafute namna yoyote ili awaambukize wenzie, aidha kwa njia ya ngono ama kwa njia nyingine yoyote, ili wote muwe sawa. Na kama suala hili linakuchanganya sana, ni vyema ukatembelea kituo cha afya ili uweze kupata maelezo zaidi ni namna gani waweza kuishi vizuri kwa kujikinga ama kwa kuwasaidia wengine wenye matatizo kama haya. Asante sana kwa kunisikiliza.